My name is Abdulrazak Hussein Shaban. I'm studying at Buhongwa Islamic Secondary School. Of course, what make me to come in this school is, first of all, it is about religion, Islamic religion. But my dream, I want to become a president. So in this school, I've got my best teacher.
Kwa majina naitwa Musa Abdusalam Umar, ni mwanafunzi wa Buhongwa Islamic kidato cha 4. Niliangalia kabla sijafika hapa, nikaona Buhongwa Islamic ni shule pekee ya kanda ya Ziwa ya Kiislamu yenye ufaulu mzuri. Pia nikaona kwamba walimu wa Buhongwa Islamic ni walimu wenye kudumu.
Kwa sababu wanafunzi wanaotoka hapa kwanza 90% wanakwenda form 5 na form 6. Akimaliza pale anakwenda chuo. Kwa hiyo akitoka huyu ni mtu anaweza akaingia katika sehemu yoyote katika jamii yetu.
Karibu Buhongwa Islamic Secondary School, shule yenye misingi ya Kiislamu iliyopo jijini Mwanza, wilaya ya Nyamagana, kitongoji cha Buhongwa. Shule hii inatoa elimu bora ya dini na dunia kwa wanafunzi wa kike na wa kiume bila kukutana darasani, utaratibu ambao unalinda maadili mema na usalama kwa wanafunzi. Tuanze na mkuu wa shule Mwalimu Hussein Maulid Kimei, ambaye pia ni katibu wa bodi ya shule. Hapa anatusimulia historia ya kuanzishwa kwa shule ya Buhongwa Islamic Secondary School na mafanikio yake.
Jina langu naitwa Hussein Maulidi Kimei. Kwa wadhifa hapa ni mkuu wa shule ya Buhongwa Islamic Secondary School, lakini vile vile ni katibu wa bodi ya wadhamini wa shule hii ya Buhongwa Islamic Secondary School. Historia fupi ni kwamba shule hii imeanza mwaka 2011 na ilianza kabla ya hapo, kwa maana ya wazo lilikuwa nyuma ya hapo. Baadhi ya Waislamu ambao nikiwepo mimi, tuko kama Waislamu 10 ambao tulikuwa na wazo la kuanzisha shule ya Kiislamu. Wazo hili tumetembea nalo miaka kidogo ya nyuma ya zaidi, kama miaka 5 au 6 nyuma, yani kabla ya kuanza kwa shule. Na tulikuwa na wazo kwamba tujiunge pamoja kwa maana ya kukusanya nguvu zetu binafsi kuweza kuanzisha shule. Kwa hiyo tulikaa katika vikao mbalimbali tukakubaliana kwamba tuchange, tuwe tuna michango ya kila mwezi. Kwa hiyo tumechanga ile michango kwa miaka hiyo ambayo nimeitaja kidogo kidogo, na ilikuwa ikifika kiwango fulani tunatafuta ardhi, basi tukawa tunanunua vipande vya ardhi. Kwa hiyo tulipata eneo hili la ambao shule yetu ipo sasa. Kwa hiyo tulinunua kwa vipande vipande, kila tukikusanyana tukipata hela fulani tunakuja hapa tunanunua kipande cha ardhi. Akitokea mtu anasema mimi nataka niuze pia katika wenyeji waliokuwepo, basi tulikuwa tunanunua. Kwa hiyo tumenunua hivyo mpaka hatimaye tukawa na eneo hili ambalo unaliona kwa sasa. Baada ya hapo tukaanza pia vile vile kujenga taratibu. Tumejenga kidogo kidogo miaka hiyo kabla ya huo mwaka, na ilipofika 2011 ndipo rasmi sasa tukaanza tukaifungua shule kwa kuanza. Kwa Mwanza kulikuwa na shule za Kiislamu, lakini sisi tulihisi kwamba kwa ukanda huu wa Nyamagana, kwa maana huku Buhongwa, kulikuwa hakuna shule ya Kiislamu. Kwa hiyo wazo letu lilikuwa tuweke shule ya Kiislamu eneo hili ili tuweze kuwahudumia watu wa hapa, lakini lengo ilikuwa pia ni kuhudumia Waislamu wote. Ndio maana tukafanya shule yetu ikawa ni ya bweni ili kusudi iweze kuchukua sehemu kubwa ya Tanzania. Kwa hiyo tumeiweka hapa, lakini sio kwa malengo tu ya wakazi wa hapa, isipokuwa kwa Watanzania wote. Ila location hii tuliipenda kwa sababu kimsingi hapakuwa na shule ya Kiislamu eneo hili. Watoto tumeamua kuwatenganisha. Shule ni moja, lakini tunawatenganisha kwa sababu ya za kimalezi. Tunafahamu wote katika malezi ya watoto ni kwamba vijana hasa wanapoanza umri ule wa balighi wanakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo ili kuweza kuwalea vizuri, unapunguza zile tashwishi, vishawishi wa kike kwa wa kiume, wa kiume kwa wa kike, unapunguza. Kwa hiyo kuwatenganisha inatusaidia katika kufanya malezi yanakuwa kidogo mepesi kuliko ambavyo wangekuwa wanasoma wote pamoja darasa moja, wanachanganyika, malezi kidogo yanakuwa ni mtihani. Lakini pia katika dini yetu mafunzo ni hivyo, kwa maana Watoto wa kike tuwatenganishe na wale wa kiume. Unaona, ili kusudi waweze kuleleka katika maadili yaliyokuwa mema. Kwa hiyo lengo letu la kuwatenganisha ni hilo, kwamba tujaribu kufanya maadili ya watoto yawe bora zaidi. Mashindano ya Qur'ani kimsingi tunayo hapa kwa miaka mitatu sasa mfululizo. Na maana kuanzia mwaka 22, 2022, 2023 na mwaka huu 24. Na yanahusisha wanafunzi wetu hawa wa shule ya Buhongwa. Yanakuwa ni mashindano ya ndani, kwa maana watoto wetu wana kitengo cha hifadhi ambao tunawahifadhisha Qur'ani. Wako wanafunzi wanakuja hapa anakuwa amehifadhi juzuu kadhaa. Kwa hiyo kwa sababu tuna kitengo cha hifadhi, watoto wale tunawaendeleza kwa kile ambacho wamehifadhi kutoka nyumbani. Ama kwa wale ambao hawajahifadhi chochote, basi kuna utaratibu kwa maana ya mzazi au mtoto mwenye interest ya kutaka kuhifadhi, basi anahifadhishwa kuanzia juzuu ama kuendelea. Kwa anaweza akaja hana juzuu yoyote, basi akaanza kuhifadhi hapa. Kwa hiyo tukaona ili tuliboreshe jambo hili tutengeneze mashindano ya kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo tumekuwa tunayafanya na alhamdulillah kwa mwaka wa tatu sasa tumeyafanya kama nilivyosema, na yanafanyika kila mwaka mwezi wa Septemba na Oktoba. Yaani kwa hii Septemba au Oktoba ndio tunakuwa tunayafanya, lakini mara nyingi ni mwezi wa Oktoba kama huu ndio tunakuwa tunayafanya. Kwa kujiunga ni kwamba tunakuwa na fomu, tunatoa fomu za kujiunga. Mara nyingi kwa kidato cha kwanza wao wanaanza kujiunga baada tu ya mitihani ya darasa la saba. Kwa mfano kwa mwaka huu fomu zimeanza kutoka mwezi wa 9 baada ya wao kumaliza mitihani ile ya darasa la saba. Kwa hiyo interview ya kwanza imeshafanyika, ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 9. Lakini pia vile vile tunakuwa na interview zinazofuata. Kwa mwaka huu inshallah pia interview itafanyika tarehe 26 ya mwezi Oktoba, na Novemba pia tutakuwa na interview, na mwisho wa interview itakuwa ni Desemba. Kwa hiyo anachokifanya mzazi mwenye interest ya kuja Buhongwa Islamic, anachukua fomu ni shilingi 10,000, alafu anamwandaa mtoto wake kuja kufanya interview siku ambayo imetajwa pale. Fomu zinapatikana nchi nzima. Ila kwa Mwanza hapa vituo tunacho hapa shuleni na mjini pale kwenye karibu na Masjid Nur kuna duka la vitabu pale, wanauza fomu zetu pale, almaarufu kwa Sheabui, wanauza pale fomu. Lakini kwa mtu anahitaji fomu nje ya mkoa, tuna wakala wetu katika mikoa kadhaa, sio yote. Kwa mfano Kahama tuna mtu pale, mtu akitaka fomu tunampa namba ya mtu wa Kahama. Singida fomu zetu ziko pale, Musoma fomu ziko pale, Dar es Salaam fomu ziko pale. Lakini kwa mtu ambaye hayuko katika vituo nilivyovitaja, anawasiliana na sisi kwa namba ambazo tunaziweka pale, alafu akishawasiliana na sisi tunamtumia hiyo fomu kwa njia ya soft copy, anaiprinti, anajaza, na siku ya interview tunaangalia kituo gani kiko karibu na yeye, tunamshauri aende pale kwa ajili ya kufanya interview. Namba za simu 0766 151 369, 0766 151 369. Hiyo ya kwanza. Namba ya pili ni 0784 23 24 38, 0784 23 24 38. Ukiwasiliana hapa utapewa utaratibu wa namna ya kupata fomu popote ulipo katika nchi yetu ya Tanzania. Wito wangu kwa Waislamu wote kwamba tusomeshe watoto katika shule zetu hizi za Kiislamu, kwa sababu zina advantage mbili. Kwa maana ya kwanza wanapata maadili ya Kiislamu, lakini vile vile kwa shule kama Buhongwa matokeo ni mazuri sana ya academic. Kwa hiyo wanapata yote, academic nzuri pamoja na nidhamu au maadili bora. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi wafuatilie Buhongwa Islamic, ipo kwenye mitandao, kwa maana ukiyafuatilia matokeo ya miaka mitatu nyuma utaona hakuna division 4 wala 0.
Ni shule iko katika mrengo wa kupata division 1, 2, tunaishia 3, tena chache tu. Na hili tumeliweza kwa sababu ya kuzingatia hayo mambo mawili, kwamba academic tunasomesha vizuri na nidhamu pia vile vile wanakuwa vizuri. Kwa hiyo mlete mtoto katika shule ya Buhongwa ili aweze kupata yote mawili.
Ustadh Ali Salum Hamad, mwalimu wa Qur'an shuleni Buhongwa Islamic, ametuelezea mbinu wanazozitumia kuwafundisha wanafunzi Qur'an kwa ufasaha.
Kwa majina naitwa Al-Ustadh Ali Salim Hamad Buhongwa. Hapa nafundisha somo la Qur'an au somo la tahfidhi. Kwenye hii kazi ya kufundisha Qur'an hifdhi nina mwaka wa 20 sasa, tangu 2004 mpaka leo 2024, ni muda wa takriban miaka 20 nipo kwenye hii kazi ya kufundisha Qur'ani hifdhi. Mtaala wetu sisi wa Qur'ani kwa wanafunzi wanakuja Buhongwa, kwanza tuna njia mbili za kuwachuja hawa wanafunzi. Kuna njia ya kwanza kuwachuja kabisa kwa kuwapata wale ambao wameshaanza, yani huko wanapotoka kusoma hii Qur'ani. Na kuna njia nyingine ya kuwachuja, tunawatambua wale ambao yani hawana chochote katika nini, katika Qur'ani. Kwa hiyo hawa ambao wameanza kusoma katika Qur'ani wanauelewa, basi tunachukua hawa wanafunzi. Silabasi yetu imekaa kwa mpangilio wa angalau mwanafunzi akitoka form 4 hapa atoke na juzuu 5. Kwa hawa ambao hawakuanza kabisa kusoma, basi kwa silabasi yetu hapa atoke na juzuu 4. Hizo ni njia ya kwa kutizama. Lakini kwa njia ya hifdhi kuna wanafunzi tunawapokea hapa ambao wametoka huko wana juzuu moja wamezihifadhi, lakini kuna wengine wameshamaliza juzuu, yani kusoma kwa kuangalia. Kwa hiyo hawa pia wana njia yao. Naam, kuna vipindi mahsusi kwa hawa wanafunzi wa hifdhi, ambao hawa wanafunzi wa hifdhi vipindi vyao huwa ni viwili. Yaani watakaa na mwalimu wa hifdhi hapa vipindi viwili. Kipindi cha kwanza ni kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 1 kasoro asubuhi, na kipindi cha pili kuanzia baada ya salatul magharibi mpaka saa 2:30. Baada ya salatul isha watu wamemaliza program nao. Lakini pia kuna vipindi vya madarasani. Hivi vipindi vya madarasani inategemeana sasa na hiyo siku. Kwa mfano siku ya Jumatatu inawezekana kuna vipindi 4 mpaka vipindi 5 vya kusoma Qur'ani kwa ile njia ya kuangalia. Njia hii ya kwanza ni njia ya tashjii wa tahqiq, yani maana yake kuhifadhi kwa namba. Njia hii yani sio kila mwanafunzi anaweza akafanya hii njia, isipokuwa pia tuna mchujo hapa kwa hawa wanafunzi. Tunawatrain kwanza, tunawaangalia ushapu wao wa kuweza kuhifadhi. Kwa tugundua bwana huyu ana kipao kikubwa kwenye kuhifadhi, tunamuingiza kwenye hii njia. Kuhifadhi kwa namba kama alivyoeleza Sheikh Maganga hapa, huyu tutamuuliza kwa njia mbili. Njia ya kwanza utamwambia nisomee aya ya nambari kadhaa iliyopo katika sura fulani. Kwa hiyo Allah atakusomea. Na njia ya pili utasoma aya, utamuuliza hiyo aya inapatikana katika sura gani na ni aya ya ngapi. Kwa hiyo Allah atakutajia. Mathalan, tusomee aya ya 5 ya Suratun Nabai,
Thumma kalla sayalamun.
ameipata. Wa nafsin wama sawaha, ni aya ngapi ya sura gani?
Aya 7 ya Suratu Shams.
Ameipata. Njia hii tumetumia kuifundisha hapa Buhongwa Islamic. Kwanza mimi mwalimu wao nimehifadhi kwa hii njia, nimehifadhi kwa namba kuanzia juzuu ya amma mpaka juzuu 30. Kwa hiyo nimehifadhi. Kwa hiyo nilipokuja hapa kuanza kazi nimependelea na mimi njia niianzishe, kwa sababu baada ya kusikia kwamba malalamiko mengi kama nilivyokwisha kusema hapo kwamba hii njia ni ngumu. Lakini sasa mimi nikaamua kwamba ni apply na bwana, hii njia sio ngumu, na alhamdulillah tulipo itrain hapa kwenye shule ya Buhongwa tukaona inafaa, wanafunzi wana uwezo wa kuchukua.
Tulichogundua kwamba watu wengi hawaifundishi hii njia kwa sababu ni kutokana na zile mbinu zake. Sisi tunatumia mbinu zake hapa. Kwanza inataka mwanafunzi umuulize maswali mengi sana. Halafu kile kiwango unachompa cha kuhifadhi kwa namba umpe, yani unampa size kwa size. Kwa hiyo tulipogundua hivyo wanafunzi wanaweza hapa, tukasema tuianzishe hiyo, na alhamdulillah imetupa matunda. La kuambia wazazi, tusisahau lengo letu tuloletwa hapa duniani, kwa sababu lengo tuloletwa hapa duniani ni lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwabudu huko hatuwezi tukamwabudu bila kuijua hiyo dini yake. Kwa hiyo na sisi Buhongwa Islamic tupo hapa kutoa hiyo dini kwa hawa watoto wetu, kuwapa misingi imara ya dini. Kwa hiyo shauku yangu kubwa kwa wazazi, wawalete watoto wao hapa wasome dini yao, wasome pia na dunia yao, kwa sababu ndio itawapa manufaa.
Mwalimu Salim Athman Shemaheze ni mwalimu wa physics na mkuu wa idara ya sayansi katika shule hii. Yeye ametufafanulia jinsi masomo ya sayansi yanavyopewa kipaumbele na jinsi shule imewekeza katika maabara maalum.
Kwa majina naitwa Salim Athumani Shemaeze, ni mwalimu wa physics katika shule ya Buhongwa Islamic Secondary School, lakini pia ni mkuu wa idara ya science katika shule hii Buhongwa Islamic Secondary School. Performance ya shule yetu ni nzuri. Shule hii inatangazwa kuwa ni shule ya science na ni uhalisia kwa sababu wanafunzi wetu huwa wanafanya vizuri kwenye masomo hayo, lakini pia kwenye selection huwa baada ya matokeo ya mitihani ya kitaifa, kwa mfano kidato cha 4, mara nyingi kinachofuata hapo ni selection, ni machaguzi ya wanafunzi kujiunga vyuo na shule za higher level kwa combination tofauti tofauti. Sasa kwa shule yetu, shule hii inakuwa termed kama shule ya science kwa sababu ya performance za kubwa kwenye eneo hilo. Tunafanya vizuri kama idara ya science na shule kwa ujumla, na ndio maana baada ya matokeo ya kidato cha 4 wanafunzi wanaochaguliwa kujiunga na kombi za sciences au vyuo vya sciences kwa shule yetu ni zaidi ya 80%. Kwa hiyo ni indicator kwamba tunafanya vizuri kwenye eneo hilo. Lakini si kwa kuchaguliwa tu peke yake kwenye hizo combinations na vyuo hivyo vya kati vinavyohusu kombi hizo, I mean kozi hizo science, bali mwanafunzi anayetoka Buhongwa Islamic anakuwa na uwezo kwenye maeneo mbalimbali kuhusiana na science. Tuna namna tofauti tofauti za kuwajengea wanafunzi wetu uwezo. Ziko semina ambazo tunazifanya, lakini pia kwa sera ya shule kwa sasa, kwa shule yetu ni wanafunzi wote wanasoma science. Sasa hili inapelekea wanafunzi kuvutika zaidi kwa hizi semina, kwa kushauriwa, na ndio kinachopelekea hasa performance nzuri kwenye eneo hili la science katika shule yetu ya Buhongwa Islamic Secondary School. Mbinu tunazo, mbinu za kiualimu ambazo tunazitumia, lakini pia kwa mazingira yote yale ambayo mtumishi atafanya kazi akihisi yupo katika safe environment, akapewa support ya kutosha na akaaminiwa, atajitoa kwa kiasi kubwa kuwasaidia wanafunzi hawa. Na hiki ndio tunachokifanya sisi Buhongwa Islamic. Ukifuatilia programu zetu, mtu anaweza akashangaa inawezekana vipi mwalimu kujitoa kiasi hiki. Weekends tupo tunafanya hizo practicals, majaribio mbalimbali ya science, kitu ambacho tunaona kabisa kinawasaidia wanafunzi wetu. Kwanza wanavutika, lakini pia inaongezea sana uelewa kwenye eneo hilo la science. Kwa hiyo pamoja na hayo yote tunapata support kubwa sana kwa management ya shule, na sisi walimu au watumishi tunahisi tupo mazingira salama, hali ambayo inatufanya tunakuwa na ufanisi mkubwa sana katika utendaji wetu. Ni kweli maabara tunayo, na kwa mazingira ya shule yetu, kwa kuwa shule hii ya Buhongwa Islamic wanafunzi wetu huwa hawachanganywi, kuna side ya wasichana, kuna wingi ya wasichana na kuna wingi ya wavulana. Kwa hiyo ziko maabara pande zote mbili, upande wa wasichana na upande wa wavulana. Kwa hiyo hata kwenye haya mazoezi yao, majaribio yao, hakuna somewhere ambapo wanafunzi wanakutana. Lakini tuna vifaa vya kutosha, na hata wanaokuja kusimamia mitihani ya kitaifa mara nyingi huwa wanatushangaa sana Buhongwa Islamic. Ni miaka mingi wanapokuja hapa wanashangaa kwamba kwa mazingira haya, kwa idadi ya wanafunzi tuliokuwa nayo au candidates ambao wanafanya mtihani, huwa hatuhangaiki kesi ya vifaa. Kwa hiyo hili ni kutokana na support kubwa ambayo tunapewa na management ya shule, kwa sababu imeamua kuwekeza zaidi kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tuna vifaa vya kutosha ambavyo hatuhangaiki kwa kweli. Wanafunzi wanapata fursa ya kujifunza, Weekends hapa ni siku za practicals. Shule inanunua chemicals, inanunua mahitaji yote yanayohusiana na masuala ya science. Kwa hiyo tunakwenda vizuri alhamdulillah.
Tunaendelea na mahojiano na Ustadhi Ramadhani Juma Maganga, mwalimu mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 30 katika kufundisha Qur'an na amekuwa shuleni Buhongwa Islamic kwa muda mrefu.
Kwa majina naitwa Ramadhan Juma Maganga. Ni mwalimu katika shule ya Buhongwa Islamic Secondary School iliyopo katika jiji la Mwanza, kitongoji cha Buhongwa. Katika kazi ya kufundisha Qur'ani, alhamdulillah, kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nina zaidi ya miaka 30 nafundisha Qur'ani. Ila kwa jiji la Mwanza ni zaidi ya miaka 20 na kitu. Hapa katika shule ya Buhongwa Islamic Secondary School mimi nafundisha katika wanafunzi wa aina mbili. Kwanza wale ambao tunawapokea wakiwa hawajaanza hata alifu, kwa tunaanzisha alifu mpaka waweze kuisoma Qur'ani kwa kuangalia, kwa maana waweze tilawa ya Qur'ani. Na aina ya pili ya wanafunzi ambao ninawafundisha ni wale ambao wanakuja hali ya kuwa tayari walikwisha anza kusoma, ila wanakuwa bado kuna vitu walifundishwa na wamevisahau, na kuwa mimi nikiwakumbusha ili waweze kuisoma ile Qur'ani kwa ahkami kama walivyofundishwa kule mara ya kwanza. Wakishakaa sawa sawa, ndio na wachukua sasa na wapeleka katika kitengo cha kuhifadhisha, ambapo kule watakwenda sasa kwa kazi ya kuhifadhi moja kwa moja, na marekebisho mengine nitakayokuwa mie sijawarekebisha ama wao watakuwa wameyasahau. Ufundishaji wetu unakuwa katika hali kama hiyo. Lakini hali nyingine ni kwamba tunakuwa sasa na ahkami za tajwidi kule madarasani kabla hatujawatoa kuelekea kule kwenye kitengo cha kuhifadhisha Qur'an, kwa sababu wale wa mwanzo wanapata tajwidun amaliyun, halafu kisha baadaye wanapata tajwidun ilmiyun, ili waweze kuisoma Qur'ani kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha tuisome kwa uzuri.
Rajab Idrisa ni mwalimu wa hisabati wa kidato cha 4. Anatueleza jinsi anavyowafundisha wanafunzi wake ili kuhakikisha wanapata ufaulu mzuri katika somo la hisabati.
Kwa majina naitwa Rajab Idrisa Abdul, ni mwalimu wa somo la hisabati kidato cha 4. Ndio somo ninalofundisha hapa Buhongwa Islamic. Performance ya wanafunzi kwenye somo la hesabu ipo vizuri. Ipo vizuri, na ukiangalia hata kwa matokeo ya miaka hii ya karibuni wamekuwa wakifanya vizuri kwa kidato cha pili cha mitihani na hata kidato cha 4. Hii ni kwa sababu ya programu mbalimbali ambazo tulizonazo na kuwashawishi wanafunzi na kuwaonesha umuhimu wa kufaulu somo hili la hisabati, ndio inatupelekea kupata matokeo mazuri katika mitihani yao ya taifa na mingineyo. Katika somo hili la hesabu naweza nikatoa matokeo ya mwaka uliopita walau kuweka ili jambo liwe sawa. Mwaka uliopita wanafunzi walioshindwa kufikisha wastani wa ufaulu katika somo la hesabu walikuwa wanafunzi watatu tu kati ya wanafunzi 106 waliofanya mtihani wao wa kidato cha 4. Kwa wanafunzi watatu pekee ndio walioshindwa kufikisha ufaulu katika somo hili, na wanafunzi 103 waliobakia wote waliweza kufaulu katika somo hili la hisabati.
Msikilize mwanafunzi Abdul Razak Hussein Shaaban, kijana mwenye malengo makubwa katika maisha yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdul Razak Hussein Shaban. I'm studying at Buhongwa Islamic Secondary School. Of course, what make me to come in this school is, first of all, it is about religion, Islamic religion. On my side, on the first day, My father tell me that to come to study in this school. I decided I was don't want to study in this school. But after I reach here in this school, Allah is the best. So for what I learn more, it is all about my religion of Islamic. I learn about reciting Quran in different ways. Yeah. And another, it is all about my dream. But my dream, I want to become a president. So in this school, I've got my best teacher of history, who is Ustaz Bruno. The man, this teacher helped me to understand more about history. Yeah, that is all about my dream. And another is about the school environment. The school environment insists the student to learn in a better way. As you see our environment here, a lot of trees which enable, even in biology study that trees help in, they give us oxygen. Yeah. And another, it is all about mathematics. On my side in mathematics, of course, there was not much and I was not understood it well. But Form 1, Form 2, Form 3, Form 4, the best teacher who insist me more in this lesson is Ustaz Rajab Idrisa, who is the teacher of mathematics in Form 4. And another, it is all about moral. In our school, about moral, it is very well. There is no any, even those difficulties are very small. Yeah, because everyone, we know here, everyone is not perfect except Allah, but those small difficulties are very few. And another is about to insist another people to come to study in this school. Buhongwa Islamic Secondary School is the best school. It is the school which take everyone who is not able to read Quran, but when you reach here, you are able. In Form 1 there is people who are coming here, there is not read, they cannot read reciting Quran, but right now they are able to reciting Quran. And the best lesson or the best subject which I love it is history. Why? Because I want to become a president in this country. And why I want to become a president? Because I like development. Yeah. In history, the topic which I like it much, it is nationalism. This is all talk about the awareness, and it is the awareness in which people want to go against the internal, the external force or the external ruling. Yeah, in this nationalism, we learn about Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, who is the nationalist in our country of Tanzania. There, for example, in Ghana, we learn about Kwame Nkrumah. Uganda, we learn about Milton Obote, and etc. So this topic and about all my dreams insists me much to complete on my way to complete my dream. My special thanks, it is from my parents and all my teachers, because all of them, they insist me much to sustain this school, because due to the followings like reciting Quran. Another, it is all to complete, on my way to complete my dreams. Due to this school, on my side, inshallah, I see I'll complete my dreams, inshallah.
Ustadh Muhammad Ali Maloki ni mwalimu wa Kiarabu na masomo ya dini na amekuwa akifundisha Buhongwa Islamic tangu mwaka 2013.
Kwa majina naitwa Muhammad Ali Maloki. Nimekuja katika shule hii ya Kiislamu ya Buhongwa Islamic mwaka 2013. Kitu ambacho kilichonifanya niwe na uvumilivu mpaka hivi leo, kiukweli Buhongwa Islamic ni moja kati ya shule ambazo huwa zinawavumilia sana walimu, zinajaribu kukaa na walimu vizuri, miamala yao ni mizuri kiujumla na wafanyakazi wake. Hii ni moja ambayo sababu inayofanya wafanyakazi wengi kudumu sana katika shule hii ya Buhongwa Islamic, na pia kuna kujaribu pia kuwa na uvumilivu katika mambo mbalimbali. Hii nayo kwa sababu sisi ni binadamu, tuna kuvumiliana, kila mmoja huwa anamkosea mwenzake, na pia sisi pia tunawakosea waajiri wetu, lakini wanajaribu kutuvumilia na sisi pia tunajaribu kuwavumilia. Kwa hiyo ni moja katika sababu ambazo huwa zinafanya shule ya Buhongwa Islamic kukaa na walimu kwa muda mrefu. Vipindi ambavyo huwa ninavyofundisha katika shule hii ya Buhongwa Islamic ni somo la lugha ya Kiarabu, Kiukweli huwa wanajitahidi wanafunzi wetu kulingana na juhudi ambazo tunazozitoa kwa wanafunzi wetu, na pia huwa tunakutana na changamoto mbalimbali, lakini huwa tunajaribu kuzitatua hizi changamoto kulingana na uwezo wa wanafunzi ambao tunaowapokea katika shule yetu hii, na pia na wao huwa wanajitahidi kuendana na kasi ambayo sisi huwa tunayo. Ni jambo ambalo pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huwa linakuwa ni zuri sana. Wao pia huwa hili somo huwa wanalipenda sana kiujumla wake. Na washauri wazazi wa Kiislamu waweze kuwaleta watoto wao katika shule zetu hizi za Kiislamu, kwa sababu ni shule ambazo zinalea watoto wa Kiislamu katika mazingira mazuri, mazingira ya kiimani, mazingira ya kidini. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi na washauri waweze kupeleka watoto wao katika shule hizi za Kiislamu ili waweze kupata mazingira ya kidini na malezi yaliyokuwa bora zaidi.
Hatimaye tumezungumza na mwalimu wa taaluma Hussein Shaaban ambaye ameeleza kuhusu matokeo ya shule na jinsi walimu wanavyojitoa kuhakikisha wanafunzi wanapata ufaulu bora.
Naitwa Mwalimu Hussein Shabani, ni mwalimu wa taaluma katika shule ya sekondari ya Kiislamu ya Buhongwa. Mwaka 2015 tulikuwa tuna watahiniwa wa form 4 114. Watahiniwa 31 walipata daraja la kwanza, 59 walipata daraja la pili, 21 walipata daraja la tatu na wanafunzi watatu walipata daraja la nne. 2016 tulikuwa tuna watahiniwa 112. Watahiniwa 23 walipata daraja la kwanza, watahiniwa 78 walipata daraja la pili, watahiniwa 11 walipata daraja la tatu na tulikuwa na daraja la nne. 2017 tulikuwa tuna watahiniwa 133. Kati yao 32 walipata daraja la kwanza, 89 walipata daraja la pili na wanafunzi 12 walipata daraja la tatu, alikuwa na daraja la nne. 2018 tulikuwa tuna watahiniwa 172. Kati ya hao 22 walipata daraja la kwanza, 70 walipata daraja la pili, 72 daraja la tatu na wanafunzi 8 daraja la nne. 2019 tulikuwa na wanafunzi 158. Kati yao 23 walipata daraja la kwanza, 82 daraja la pili, 43 daraja la tatu na wanafunzi 10 daraja la nne. 2020 tulikuwa na wanafunzi 174. Kati yao 46 walipata daraja la kwanza, 66 daraja la pili, 48 daraja la tatu na wanafunzi 14 walipata daraja la nne. Hatukuwa na daraja la sifuri alikuwepo. 2021 tulikuwa na wanafunzi 187. Kati yao 187 wanafunzi 58 walipata daraja la kwanza, 71 daraja la pili, 48 daraja la tatu na wanafunzi 10 walipata daraja la nne. 22 tulikuwa na wanafunzi 136. Kati yao 63 walipata daraja la kwanza, 61 daraja la pili, 12 daraja la tatu na tulikuwa na daraja la nne. Na mwaka jana 2023 tulikuwa na wanafunzi 106 ambao kati yao wanafunzi 65 walipata daraja la kwanza, 35 daraja la pili na tulikuwa na wanafunzi 6 daraja la tatu. Hatukuwa na daraja la nne kwa mwaka jana.
Kwa upande wa masomo ya Qur'ani, tumehudhuria mashindano ya Qur'ani ambapo wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume wameonyesha umahiri wao wa kuhifadhi Qur'ani kwa namba na kurasa. Wanafunzi wameonyesha vipaji vyao vya kipekee katika mashindano haya na ilikuwa ni jambo la kuvutia sana kuona jitihada zao.
Tusomee aya ya 147 ya Suratul Baqara.
Alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin.
Walladhina yutawaffawna minkum inna Allaha bima ta'maluna basir. Nimesoma aya ngapi? Nikamaliza aya ngapi? Na ni sura gani? Na ni peji nambari ngapi?
Kuanzia aya ya 234 mpaka aya ya 237, peji ya 38, Suratul Baqara.
Ameipata.
Takbir! Takbir! Na ile ya kwanza alipata.
Wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba Ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun, ni aya ngapi? Sura gani? Peji ya ngapi?
Ni aya ya 80 ya Suratu Ali Imran, peji ya 60.
Ameipata.
Takbir!
Allahu akbar.
Hii ndiyo Buhongwa Islamic Secondary School inayopatikana jijini Mwanza, kitongoji ni cha Buhongwa na wilaya ni Nyamagana. Najua utatamani kufahamu mengi kutoka katika shule hii. Namba za simu ni 0753 66 82 44 au 0784 23 24 38. Kwa wale wanaohitaji makala nzuri kama hizi, wasiliana nasi kupitia 0715 842428. Asante kwa kuangalia makala yetu ya leo. Tafadhali endelea kufuatilia Hadith Media kwa vipindi vingine vya kuvutia.